Ilikuwa mgonjwa anayekuja hospitali akapimwa akagundulika na malaria alikuwa anapewa nauli, something like that, na kile kiliwamotivate sana wale watu, akijua tu kwamba mimi nina dalili, alikuwa anakuja anapewa kile kitu. Kimeishia wapi?
Sasa tufanye programu maalum ya kupita mitaani kutumia masheha kwenda shehia kwa hadi shehia kuzungumza na wananchi. Hata na nyie pale mkahudhuria mkatoa ile elimu ya ile mikaro.
Ambavyo vina dawa na alhamdulillah vinatoka vingi, lakini havitoshi kwa mujibu wa population yetu. Sasa kama nitakwenda dukani nitanunua chandarua cha kawaida, hichi kwanza nikifanye nini katika ushauri wenu, na hichi kina asilimia ngapi ya kukinga malaria kuliko hichi ambacho mtwanyia ambacho kina dawa? Na ili nipate kinga zaidi kwa hichi chandarua ambacho nanunua dukani nikifanye vipi?
Kwa ni mengi, tulikuwa na program ambazo ziliingizwa maskulini, Malaria control program na competition za malaria, ambao wanafunzi walitunga insha, walifanya midahalo na ilisaidia katika ile kampeni kueneza taaluma kwa wanafunzi. Kwa hivyo walikuwa nahisi kwamba irudi maskulini ile competition na zile insha ambazo ziliwasaidia wanafunzi kupata taaluma zaidi. So mwanafunzi anapoandika insha inakuwa anapata ile word broad range, anakwenda hata kwenye kitengo kuuliza maswali, kwa hivyo inapatikana taaluma zaidi, kwa hivyo watoto walipata uelewa zaidi.
Ukitoa zile dahalia sasa hivi shule zote, ili performance ipatikane kubwa na wanafunzi wafaulu kwa wingi, maana yake ni kwamba kuna mipango ya kambi. Walimu wamehamasika, takriban shule zote zina kambi, tuseme takriban kwa sababu ni nyingi, msingi na sekondari. Sasa kama Wizara ya Afya, nyewe mna mpango gani wa kuzifikia zile kambi? Kwa sababu ufaulu twautaka, lakini malaria isiwepo. Vinginevyo yaweza ikawa watu wakafaulu lakini na malaria ipo, au wasifaulu kwa sababu ya malaria. Jitihada za walimu ziko wazi. Sasa sijui nyewe mwalichukuaje hilo.
Kuna sheria za kule kwenye makambi au maboarding, mwanafunzi anapoingia anatakiwa ni na chandarua, si ndio? Anatakiwa aje na chandarua chake, kuna sijui ndoo, kuna nini na nini na nini, lakini na chandarua, kwa sababu anaenda kulala pale. Sasa ukivua kofia mwalimu kama mzazi, una jukumu la kumpatia mwanao chandarua kule skuli ili ende akakae kwa usalama.
Hatuna vyandarua vya kutoa kwenye dahalia kwa sasa hivi, hatujapewa mpango huo, wala tunaambiwa kila mtu anapewa kutokana na kaya yake kule kwao. Kwa hiyo kule kwao ndio watu waseme nampa mwanangu chandarua. Migomba inapachikwa hivi, imekaa hivi. Kwa hiyo yale maji yanapata sehemu ya kukaa, ya kubaki. Yakibakia pale imetulia. Na yale maji ni safi, ni hasa mbu wa malaria wanataga pale, wakapata nafasi ya kukua mpaka wakakaa wakazaliana. Unaona eh? Na pengine wengine tunafuga mbu ndani ya majumba yetu, sio wenyewe hatujui. Na sisi ndio walimu, kwa hiyo tuwahimize huko walimu wenzetu, wawahimize vijana wetu. Atakayekuja mgeni kwao akapime. Wao wenyewe wakienda safari, wazazi pia wakapime. Tunasafisha migomba, vifuu vilivyokaa maji nini, maji yaliyotuama tunafanyia njia yaondoke kama hivyo. Sasa tutakuwa tunasafisha na tunaondoa ile mazalio ya mbu. Na pia vyandarua hivi vilivyotolewa, kama mtu ana chandarua chake cha zamani kizima bado anatumia, kwanza akisuuze, akiweke vizuri, akihifadhi.